Naam, serikali kupitia Wizara ya Jinsia imesisitiza nia ya kupiga jeki juhudi za kupambana na dhuluma za kijinsia kupitia ustawishaji wa hifadhi za waathiriwa kufikia mwaka 2026.
Katika kongamano la kwanza la kitaifa kuhusu makao ya kuwasitiri waathiriwa wa dhulma za jinsia GBV, wizara hiyo imeeleza kuwa idadi ya makao hayo imeongezeka kutoka 30 katika kaunti 14 mnamo Juni mwaka 2020.
Naam, na kufikia hivi sasa ni kwamba ni kaunti 14 kwa idadi imefikia 54. Wadau aidha walisisitiza haja ya kupiga jeki mipango ya kuwawezesha waathiriwa kujisimamia kiuchumi mara wanapotoka kwenye makao hayo.
Non-state shelters.
The main goal of this conference is to enhance interactions among service providers, victims, and stakeholders, and to promote dignity through shared experiences, policy advocacy, mapping, and support for victims of child labor, forced labor, gender-based violence, human trafficking, and other violations.
Donors can bring you money, but when donors don't bring you money, how do you survive? So let's come up with income generating projects. Even if the project is not in the county, but it's a project that is run by the institution, right? Or the shelter, then we can find a way to give you value addition.